Langu fupi linaitwa
My sermon is called
Damu ikinililia kutoka ardhini. Damu ikinililia kutoka ardhini.
The Blood That Cries from Land.
Damu ikinililia kutoka ardhini.
The blood that cries from land.
Kwa nini ardhi?
Why land?
Na kuna uhusiano gani wa baraka zetu na ardhi?
Why is the relationship of our blessing and the land?
Na kuna uhusiano gani wa makosa au dhambi tunazofanya na kuharibu ardhi?
What is the relationship of the wrongdoings or sin that we do to destroy the land?
Kuna uhusiano gani?
What's the relationship?
Kwanza, ardhi ni nini?
What is land?
Na mfumo wa ardhi ukoje?
The formation of land, how does it look like?
Watu wengi wanachanganya hivi vitu.
Many people mix these things.
Naomba leo nikusaidie. Kwa wale waliosoma ardhi, mainjinia na nini, leo nataka niweke kitu kipya kwako.
And those who have studied about land, engineers and etc. Today I want to give them a new word.
Kwanza, ardhi ni kama kitu cha tatu katika kutengenezwa au cha nne.
Land is a third thing into creation, or fourth.
Kabla hujaipata ardhi, kuna process mpaka kuifikia ardhi.
Before you get to the land, there's a process to the land.
Cha kwanza huwa inaanza mavumbi.
The first thing starts dust.
Vumbi.
Dust.
Vumbi likikusanyika
When the dust is gathered,
linatengeneza udongo.
it creates soil.
Lakini ndani ya udongo huwa ili uwe udongo na uitwe udongo, udongo always, udongo lazima uwe umeshikamana, ni mkusanyiko wa mavumbi.
And within soil, it gathers together because it's a collection of dust.
Ndani ya udongo kunakuwa kuna umajimaji au tope.
Within soil, there is particles of water.
Sasa hii ardhi ni mkusanyiko wa nini?
And this land
Wa udongo.
is a collection of soil.
Ndio unatengeneza ardhi.
That is what makes land.
Lakini hapo hapo kuna kitu kinaitwa nchi.
At the same time, there's something called country.
Mavumbi, udongo, tope, ardhi, nchi, taifa, ulimwengu, alafu dunia.
Dust, soil, land, nation, the world, and the universe.
Amina.
Amen.
Tofauti ya ardhi na nchi
The difference between land and the state
ni kwenye vitu vya kisheria.
is separated by laws,
Udongo unaweza ukawa udongo wa pale Namanga pale unafanana na udongo unaoingia pale Kenya.
but soil can look alike with anything else.
Udongo wa Horohoro unataka kufanana na udongo wa Mombasa.
Soil from different places could look alike with another.
Lakini kwa nini kule panaitwa Mombasa huku Tanzania Tanga?
But that is Mombasa and this is Tanzania.
Udongo wa Dar es Salaam ukienda na Bagamoyo ukivuka unaitwa udongo wa Bagamoyo.
The soil of Dar es Salaam,
Lakini ile ni mkoa wa Pwani, huku mkoa mwingine jiji la Dar es Salaam.
you find it the same in another place, the city of Dar.
Ardhi
Land
ni uso wa nchi.
is the face of the country.
Huu udongo wote tunaokanyaga, hata hapo ulipokaa umesimama kwenye nini?
It is what we are stepping on.
Kwenye ardhi.
But even we were seated on land.
Lakini nchi ni kipande cha ardhi au eneo la ardhi lililowekewa mipaka kisheria.
But a state is a piece of land or place of the land that has marks according to law.
Ndio maana kuna nchi ya Tanzania, kuna nchi ya Kenya.
And that's why there's the country of Tanzania and the country of Kenya.
Lakini hata eneo lako unalokaa ni nchi yako ya mji wako, kwa sababu ina mipaka.
Even your land has a boundaries.
Lakini tutarudi zaidi kwenye ardhi. Kwa nini Mungu anazungumza naisikia damu ya nduguyo ikinililia kutoka ardhini?
Why God speaks that he hears the blood crying from land.
Leo hii ardhi zetu tunazoishi ambazo tunaita ni nchi, wengine maeneo yetu, nyumba zetu, kaya zetu, maeneo yetu tunayoishi
The land that we live on, that we call them states, some our countries and marks and places that we live on,
yamekuwa na changamoto kwa sababu hatujui chanzo na hatuwajui waliokuwepo.
have had challenges because we don't know the source and we don't know who were there before.
Na tunapolala, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 13, anasema walipolala adui akapanda magugu kwenye shamba.
And when we're sleeping, the Bible says in the book of Matthew, chapter 15, that when they slept, the enemy planted that
Kwa ardhi zetu, ndio maana tunapopata ufunuo fulani, unakuta huo ufunuo unaleta matokeo.
our land. That's why when we get a certain revelation,
Tunapolala kuna vitu shetani anavipanda kwenye ardhi zetu au kwenye vinchi vyetu vya nyumba zetu, kwenye miji yetu.
where we sleep, there are things that the devil planted on our land or in our small states, in our city,
Ukiacha yale tuliyoyakuta tusiyoyajua, lakini kuna mengine ambayo tunapokomboa adui anaweza kuyapanda mpaka ardhi itakapopewa mamlaka ya kupigana na kukataa mapando yanayoingia kwenye ile nchi.
leaving all those that we left and those we don't know. Other things, when we are setting free and delivering, God, the evil plants, until the land has authority to fight and to rebuke all plantations that are put.
Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
The Bible says God made man out of dust.
Maana yake ilichukuliwa ardhi
It means they are taking a land
ikachekechwa, ikachambuliwa, ukapatikana unga laini uliotoka kwenye ardhi unaoitwa vumbi safi na laini.
that was set apart and then Fine dust was found, and a man was created.
Akatengenezwa mtu. La sivyo Mungu angetumia ardhi bila kuichekecha.
Apart from that, man would have used without the people who would have marks and swollen parts of the body
Leo kuna watu ungekuwa hapa umevimba hivi, huku umevimba, labda kidogo hapa uko smooth, hapa kuna kakitu kameota ni jiwe, halikuchambuliwa.
because it was not a fine dust.
Soma kitabu kile cha Mwanzo 1:1.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ndio. Cha kwanza Mungu alifanya mbingu na nchi. Lengo ili apate material ya kumtengeneza mimi na wewe. Apate malighafi.
To get the source.
Mainjinia hawezi kujenga nyumba mpaka apate material ya kujengea.
Engineers cannot create until they get materials for building.
Naweza ukawa na ramani, lakini kama material hayapatikani utajenga kitu ambacho ukipendi, kwa sababu material ya ramani yako hayapatikani ndani ya nchi, au wengine wataagiza.
You could have a map, but if there is no raw materials, you build something that you do not like because of lacking the materials of your map.
Namba moja, Mungu alikuwa na mission kwamba lazima atatengenezwa mtu.
The first thing, God had a mission. It is a man that must man to be created.
Ili huyu mtu atengenezwe, lazima cha kwanza niifanye nchi na mbingu, ili nitakapotaka malighafi ya kumtengeneza huyu nipate material ya kumtengeneza.
For this man to be created, it must for me to make the land and heaven, so that when I need the source to create this man, I'll have raw materials.
Tuko pamoja?
Are we together?
Wangapi tuko pamoja? Leo tunataka tuitumie damu ya Yesu kukomboa ardhi zetu kwa jina la Yesu.
Today we are going to use the blood of Jesus to set our land free.
Ukisoma sura ya pili mstari wa 7, Biblia inasema na kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 6, Mungu akaanza kumtengeneza mtu.
If you read chapter 2, verse 7, the Bible also says in the book of Job that God started creating man.
Mungu akaanza kumtengeneza mtu. Biblia inasemaje?
Mwanzo sura ya pili mstari wa 6, ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi.
Ndio. Ndio. Unaona, ukungu ukapanda katika nini?
Mist went up
Ili Mungu atengeneze mtu, cha kwanza uso wa nchi ulitiwa nini?
so that God can make a man. The first thing, the face of the world was put on with mist.
Maji. Mungu hakukuumba wewe kwa mavumbi makavu, ungekuwa umekauka ngozi unapasuka pasuka hivi vipande.
God did not create you with dry dust. You could have been dried and breaking.
Lakini angalia, cha kwanza baada ya kuumba mbingu na nchi, Mungu akaruhusu ukungu utie maji katika nini?
But the first thing, after creating the heaven and earth, God allowed mist to put water on land.
Katika nchi.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Ndio. Kwa mavumbi ya ardhi, automatically yale mavumbi ya ardhi, ukungu umeshatia maji katika nchi, automatically yale mavumbi yalikuwa yenye unyevu, maraini, yalikuwa ni laini ya kufinyangwa, kwa sababu namba moja ulishuka ukungu wa maji kwenye nchi,
Automatically, the mist, the fine dust, was soft and it could be put together. Because the first thing, mist fell on and water was above the country.
ukafinyangwa sasa mtu kwa uzuri sana, kwa uzuri sana. Kwa lile yale mavumbi yalikuwa yana nini? Yana moisture,
The fine dust, they had moisture.
ni maraini.
They were soft.
Ndio akatengenezwa mtu kwa mavumbi ya ardhi.
And that is how man was created.
Malizia, endelea.
akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Ndio.
Amen.
Rudia tena.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai,
Ndio. Pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai. Amen.
Akampulizia mtu pumzi ya nini?
Ya uhai.
Ya uhai. Mtu akawa nafsi hai. Mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo Mungu ameumba mtu kwa mavumbi ya nini?
God has created man from the dust of the land.
Ya ardhi. Kinachosababisha tuwe hai ni ile pumzi ya Mungu iliyopulizwa ndani yetu.
What causes us to be alive is that breath of God that was breathed in us.
Ayubu 33 mstari wa 6.
Job 33 verse 6.
Ayubu sura 33 mstari wa 6, Biblia inasema, tazama mimi ni mbele ya Mungu kama ulivyo wewe.
Ndio. Mimi ni mbele ya Mungu kama ulivyo wewe.
Mimi nami nilifinyangwa katika udongo.
Mimi nami nilifinyangwa katika udongo.
Amen.
Udongo unapatikana baada ya ile moisture.
Today we find it after the moisture.
Moisture ambayo ukungu ulitengenezwa kwa nguvu za Mungu na ukaja juu ya nchi.
Or the mist was formed by the power of God.
Baada ya ukungu Mungu ndo akachukua mavumbi ya ardhi.
After the mist, God took the dust of the land.
Yale mavumbi yenye moisture yakawa ni udongo.
The mist that was moisture became a soil.
Yalipokuwa udongo akatengenezwa mtu, lakini udongo ambao vumbi lake ni laini sana kuliko udongo ambao haujachekechwa.
It was soil, a man was formed. It was soil that the dust was very soft than the soil that has not been filtered.
Tukaumbwa.
We were created.
Kwa ndo maana hakuna uchawi wowote, nenda dunia yoyote na kuhakikishia, hakuna uchawi wowote unaofanyika kwenye dunia ambao hauhusishi ardhi.
That's why there isn't any witchcraft go any world that you know. There isn't any witchcraft that can be done in the world that doesn't involve the land.
Hakuna.
There isn't.
Aidha watachukua udongo wa nyayo zako, hata wakichukua kucha watazifunga, watazipeleka, watazizika njia panda, ardhi inahusika.
But they take the soil of it, they'll bind it,
Watazipeleka baharini, ardhi inahusika.
they bury it, they take the ocean, the land is involved.
Watazipeleka sijui wapi. Hakuna watu wanaenda kukufunga juu ya mti, mti umekaa kwenye ardhi.
No one can bind you on tree. The tree is on the ground as well.
Yaani hakuna sehemu yoyote.
There's no any place.
Haipo.
There isn't.
Haipo.
There isn't.
Kila uchawi wowote unaofanyika
Any witchcraft that happens
kwa mtu yeyote lazima uhusishe ardhi.
to anyone, they must involve the land.
Kwa sababu huwezi kumfunga mtu bila kufunga chanzo chake cha alikotokea, original yake.
Because you can't bind any person without binding the source, the origin.
Na ndio maana ulimwengu wa giza, ili uharibu maisha ya mtu, lazima utafute source ya ulikozaliwa.
And that's why the kingdom of darkness, for it to destroy somebody's life, they must look for the source of your origin.
Kama sio ulikozaliwa, source ya ulikolelewa.
If it's not where you are born, the source of where you are raised.
Umelelewa wapi?
Where have you been raised?
Na kuna uhusiano mkubwa wa vitu vyako kufa
There's a very big relationship of your things dying
na ardhi iliyofungwa.
and the land that is bound.
Maana nikiuliza hapa, kuna watu mlihamia maeneo fulani mkafanikiwa.
And I ask the people move to certain places and they were successful.
Lakini kuna watu walihamia maeneo hayo hayo ambayo wewe ulifanikiwa, lakini wao wanaishi maisha magumu.
But the other people who live the same places, but they live hard life.
Eneo hilo hilo ambayo wewe umefanikiwa, kuna jirani yako mambo yake ni magumu sana.
The same place where you have been successful. There's your neighbor. Their things are very hard.
Ardhi.
The land.
Sasa angalia kilichokuja kukoroga ardhi.
Look what happened later.
Baada ya dhambi kuingia ulimwenguni, Biblia inasema Mungu akasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
After sin entering the world, the Bible says, God said, the land, you have been cursed.
Sura ya 3 Mwanzo mstari wa 17.
Genesis 3 verse 17.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17.
Anzia mistari miwili ya kule juu.
Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa 15, Biblia inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake.
Na ndio. Na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako. Ndio.
Huo utauponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Naam. Naam.
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Ndio. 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 Aha. Ndio. Naam. Aha.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako,
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako. Kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, Aha,
You have hearkened unto the voice of your wife.
ukala matunda ya mti
na ukatenda dhambi,
You committed sin.
ukala matunda ya mti, aha,
You ate the fruit of the tree.
ambao nalikuagiza
ambayo nalikuagiza, nilikupa maelekezo, mimi na wewe tunaongea kwenye maombi, tunaongea, lakini wewe ya kwangu umeacha.
I gave you instructions, I and you. But you have left my instructions and hearkened to the voice of your wife
Ukasikiliza maneno ya nani? Ya mkeo, na ukayatii, na ukaona mimi si kitu kuliko mke wako, ukala tunda.
and obeyed them. And you saw I am nothing.
Sasa angalia kinachotokea.
You ate the fruit from your wife given. See what happens.
nikisema,
Nilikuagiza nikisema usiale.
usiale, ardhi imelaaniwa
Ardhi imelaaniwa.
kwa ajili yako.
Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
The ground is cursed for your sake.
Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
The ground is cursed for thy sake.
Kwa nini laana ya ardhi Mungu anaipitishia kwa Adamu?
Why does the land curse brings it through man?
Kwa nini asipitishie kwa Eva?
Why not through the Eve, the wife?
Swali.
Question.
Muulize jirani yako, kwa nini laana ya ardhi Mungu anaipitishia kwa Adamu?
Ask your neighbor. Why does the land curse enters through Adam, not through Eve?
Kwa nini asingeipitishia kwa Eva?
Mavumbi. Adamu aliumbwa kutoka kwenye mavumbi, Eva aliumbwa kutoka kwa Adamu.
Amen. Eva Akutokea kwenye mavumbi ya ardhi.
Eve not come from the dust of the land.
Aliyetokea kwenye mavumbi ya ardhi ni Adamu.
The one who came from the dust of the land is Adam.
Ndo specimen original ya Mungu iliyoumbwa kwa mikono yake ni Adamu ambaye ni mwanaume.
The specimen of original from God that have been formed with the hands of God.
Huyu Eva alitokea kwenye mwili wa Adamu.
Adam is a man. Eve came from the body of Adam.
Kwa hiyo wanaume wengi wanajitetea, mimi nitakuwa nimezini kwa sababu mke wangu haeleweki.
So many men defend themselves. I committed sin because my wife is not understood.
Mimi nitakuwa nimeenda kwenye uasherati kwa sababu mke wangu hafanyi hivi.
I committed adultery because my wife doesn't do this.
Mimi nitakuwa sijui nimefanyaje ni huyu mke.
Is this wife, I want to tell you, woman, won't be involved in your sin, in any of your sin.
Nataka nikwambie, mwanamke hata husika na dhambi yako yoyote. Kama ana mapungufu si ukae naye umsaidie. Kama ameshindwa kusaidia kuna namna ya kufanya.
Support, help her.
Mimi nimeamua kujiua, huyu mwanamke nimegundua.
I decided to kill myself. The woman is the cause.
Hakuna wanawake, dhambi za wanaume zote haziwahusu. Ni wao wenyewe.
Men's sins does not concern you.
Mimi nimeamua niwe nalewa tu, niwe nalewa kwa sababu unanivuruga.
I decided to always be drugged because always distract me.
Nimeamua kulewa, unajiua mwenyewe.
You are killing yourself.
Nimeamua niwe mlevi tu sasa, sababu nikija unanipigia makelele, niwe mlevi.
I decided to be drunkard because you always make noise in the house.
Unajiangamiza mwenyewe.
You are destroying yourself.
Sasa hivi nimeamua sirudi, nalala huko huko, nalewa tu, nalewa.
I said I won't come back or sleep outside the home. I'll just be drunkard.
Nimeamua nivute na sigara, nivute na bangi, furaha yangu ni hii pombe.
I'll smoke cigarette and bang. My choice is alcohol.
Mke wangu ni hii bia.
My wife is the beer.
Nataka nikwambie unaenda jehanamu ya moto.
You are going to hell.
Yeye amekaa pembeni. Mungu, Adamu anamwambia Mungu, ni huyu mwanamke uliyenipa.
She's aside.
Mungu akamwambia, we, who told you?
Adam tells God, is this woman that you gave me? God says, you can't defend yourself.
Hakuna kujitetea. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
The land is cursed because of you.
Sababu wewe nimekupa maelekezo direct.
I've given you instructions. You did not obey.
Kuna wanaume wengi sana, kwani unajua wanakufa mapema, wanajiua.
There are so many men. They die early, they kill themselves.
Na wewe wakati unajiua, mke huyu aliyesababisha upate pressure, unywe mapombe makali ya uwe mapafu ya uwe bandama na masigara mpaka unakufa kwa TB.
When you're killing yourself, the woman who has caused your pressure or alcohol to kill your ribs, your spleen, you die of TB.
Yeye mke huyo tena ukifa ndo ananawiri.
That woman, when you die, they'll keep on flourishing.
Atalia siku moja ameenda sasa gari lilikuwa linanitesa, sasa hivi gari la, yani na uhuru wa kila kitu mimi mwenyewe.
They'll cry one day. She said, now I'll take control of everything.
Wewe utakufa, ataishi miaka nenda miaka rudi.
You die. She'll live many years.
Yupo.
She's there.
Wewe sasa jifanye mimi nitakunywa sumu.
Pretend, I'll take poison.
Kunywa.
Go and drink.
Nitalewa, lewa.
Go and be drunkard.
Lewa ufe.
Go and be drunkard and die.
Nitakuwa sasa nataka niende nitafute nyumba. Nenda wakuroge.
Go and look for a house, they bewitch you.
Tafuta mwanamke mwingine huko nifanye hivi na hivi.
Look for another woman.
Nenda atakushughulikia.
Go, they'll deal with you.
Hakuna sehemu yoyote utajitetea.
There's no any area you can defend yourself.
Nataka niwaambie leo wanaume, dhambi yako hii juu yako.
I tell men today, your sin is upon you.
Kama mmeshindwa kukaa, tafuta watu wa Mungu.
If you can't be together,
Kama imeshindikana kila mahali, kuna mambo makubwa, kuna vitu vya kuchukua hatua.
there's so big things you can take action.
Hayo mimi naamua kuwa wa ajabu ajabu. Kuwa wa ajabu unatesa familia yako na watoto.
But you be funny, you torture your family.
Utakufa, mama yako na baba yako atalia, mke wako atanawiri.
You die, your parents will cry. Your wife will keep on thriving.
Leo tumesikia watu wengi wanajitetea. Mimi nimeamua kuwa wa hivi kwa sababu gani?
We have many people defend themselves. I decided to be like this because.
Mke wangu makelele. Wewe usijitetee.
Don't defend yourself.
Umeamua mwenyewe.
You have decided on your own.
Anaweza kawa na makelele lakini ukaamua kuishi maisha yako mazuri ya Mungu.
You can be noisy, but you live godly life.
It's about you and God.
Ni kuhusu wewe na Mungu.
Huyo akupeleke mbinguni.
She won't take you to heaven.
Mmekutana tu wote watu wazima.
You have met grown-ups.
So lazima utengeneze kamoyo kako na Mungu wako.
Kwa hivyo, you must.
Mungu anamwambia ardhi imelaaniwa kwa ajili yako Adamu.
God tells Adam, the land is cursed because of you.
Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako nani?
The land is cursed for your sake, Adam.
Adamu. Laana inaingia kwenye ardhi.
Curse comes into the land.
Na anamwambia utailima haitakupa mazao.
He tells him, you dig it and it won't produce fruits.
Utailima haitakupa nini?
You cultivate, it won't give you fruits.
Mazao. Sasa Mungu ameshailaani hivyo ardhi.
God has cursed the land.
Baada ya Mungu kulaani ardhi, angalia Adamu anazaa mtoto ambaye anakuwa na roho ya laana.
After God cursed the land, look at Adam. He bears a child who has a spirit of curse.
Na hiyo laana inatengenezwa, ardhi inampiga.
And that curse, it is created. The land struck the child.
Mungu anaongeza laana kwa mwanaume mwingine.
God has a curse to the first child of Adam, Cain.
Na alikuwa ndo mtoto wa kwanza wa Adamu, Kain. Sura ya 4.
Chapter 4 of Genesis.
Mwanzo sura 4 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini.
Ndio. Ndio. Akamzaa Kaini, ndo alikuwa firstborn.
Cain was the firstborn.
Firstborn wa Adamu.
Mzaliwa wa kwanza to Adam.
Na akadondoka kwenye ardhi. Angalia anachokuja kukifanya firstborn. Ndio maana leo akina firstborn wengi kwenye familia tuna changamoto nyingi.
Look at what firstborn supposed to do. That's why most firstborn the family.
Kwa nini?
We have so many challenges.
Kwa sababu ya hii chain hii.
Why? Because of this chain.
Unapokuwa firstborn, mtoto wa kwanza kwenye familia yenu, iwe mtoto wa kwanza kwa jinsia, kwa maana mtoto wa kwanza wa kiume au mtoto wa kwanza wa kike, unapokuwa tu wa kwanza kwenye eneo lolote, cha kwanza lazima uvunje laana ya ardhi inayomfuatilia mzaliwa wa kwanza.
When you are firstborn, first child in your family, whether by gender, male child, first child by female, when you are first, the first thing, you must break the curse of the land that follows the firstborn.
Akamjua Hawa mkewe, akamzaa Kaini.
He knew his wife and bare Cain
Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Akasema ndio, ndio,
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Abili
Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
mchunga kondoo. Unaona, mkulima wa ardhi.
was a tiller of the ground.
Wakati huo baba yake ameambiwa utakapoilima nchi haitakupa mazao.
That time, the father told, the ground, it won't give you fruits.
Na mzaliwa wa kwanza, baraka za kwanza zilikuwa kwa Kaini, na akapewa kuwa mkulima.
The firstborn, first blessings were upon the Cain.
Ndio maana wakati Mungu anataka kuvunja ile agano la laana, alipoinuka Ibrahim, Mungu anamwambia Ibrahim, agano langu nitalifanya imara na Isaka.
He was given to be a farmer. When God wants to break the covenant of curse, when Abraham rose, God tells Abraham, my covenant, I'll establish it with Isaac.
Maana ya agano imara ni urithi wa ardhi.
The meaning of strong covenant is a right inheritance.
Baraka za agano ni nchi.
Blessings of covenant is the land.
Unaposema baraka za agano zinahusisha umiliki wa ardhi.
We talk of covenant blessings, they involve the honor of the land.
Baraka za nje ya agano zinahusisha vitu.
It involves things. We talk of covenant blessings.
Urithi wa ardhi ni baraka za agano.
Land inheritance are
Ndio maana familia nyingi zinarithisha watoto wao nyumba au viwanja au maeneo, watoto wao waiza wa kwanza wa kiume au wa mwisho.
land blessings. First male children of Israel or last.
Sijui siku hizi imebadilika, lakini bado ipo.
It is still there.
Nasema hii hati yangu nini? Anaandika OC, anasema mmiliki na mrithi wa nyumba yetu hii tunayoishi mimi na mke wangu atakuwa mtoto wangu wa kwanza wa kiume au mtoto wangu wa kwanza wa kiume au mtoto wa mwisho wa kiume.
You're right. The house that have been living, that should be given to the first or last child.
Lazima uhusishwe hizi namba hizi, kwa sababu baraka za agano zinahusisha ardhi.
When they are planned to will, covenant blessings involves land.
Alikuwa mkulima huyu mfugaji.
It was a farmer that was a keeper of animals.
Kumbuka anailima ardhi ambayo baba yake hajaikomboa.
The father not redeemed the land.
Anailima ardhi ambayo baba yake hajaifanyia maombi ya ukombozi.
He was digging the land that the father had not done prayer of redemption.
Anailima ardhi ambayo haijapitishwa damu ya Yesu Kristo na ikakombolewa.
He was digging the land that was no blood of Jesus.
Anailima ardhi ambayo baba hajatoa sadaka kwa ajili ya kukomboa na kuingia mbele kwa toba ili kukomboa ardhi isikatae.
The father has not given sacrifice to redeem the land, to repent and to redeem the land.
Na ghafla mtoto anazaliwa hajui alichokifanya baba yake.
A child is born. He doesn't know what the father has done.
Hajui dhambi ya baba yake aliyofanya kwa Mungu wake.
You don't know the mistake the father has done.
Hajui ugomvi wa baba na Mungu wake.
You don't know the conflict between the father and God.
Hajui chochote. Anakuwa mkulima. Ile laana inamshika, anaenda kuua.
He knows nothing. He becomes a farmer. The land binds him and he goes and kills.
Anaenda kuua.
He goes and kills.
Endelea.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Sehemu zilizonona. Huyu anapeleka tu sadaka holela holela tu.
You take part of his offering.
Anapeleka tu sadaka za kawaida.
Just normal offerings.
Sio kwa uaminifu. Huyu analeta kilichonona, kilicho bora.
Not in faithfulness. You bring what is good, what is healthy.
Kwa nini huu moyo wa kilicho bora kwa Mungu haukuwa kwa Kaini? Kwa sababu ya ile vita ya ardhi.
Why of what is good was not on God's heart because of the war in the land.
Endelea.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
Akamkubali, akaikubali sadaka ya Abili. Kumbuka na Kaini anatoa sadaka, lakini Abili anatoa kilicho bora.
Cain was giving offering. Abel was giving what is bad.
Mungu akakikubali.
God accepted it.
Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Akakataa sadaka zake.
Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana.
Ukakanjamana.
Bwana akamwambia Kaini,
Mungu akabidi amtokee Kaini, amwelekeze, amfundishe kama leo ninavyokufundisha.
The Lord appeared to Cain to instruct him, to teach him, as I am teaching you today.
Mimi nimeshasema hapa kwamba kazi yangu ni kukufundisha ili dhambi isikuotee mlangoni kwako.
My work is to teach you. If I sin not fall on your door, I'll just teach you.
Mimi ninakufundisha, lakini wewe hapo ndo mwenye hatua yako ya kufanya mwenyewe.
But you are the one to decide by yourself.
I'm just teaching you to know what about God, how to be blessed.
Nakufundisha, God, ubarikiwe, nataka nikufundishe.
I want to teach you. Lakini wewe ndo una maamuzi.
You're the final say.
ndio una maamuzi.
You're the one who has the decisions.
Aidha kizazi chako ukiokoe au ukiangamize.
You save your generation or you destroy it.
Baraka zako ziokoe au ziangamize.
You save your blessings or you destroy them.
Wewe ndio mwenye maamuzi.
You're the one who has the decision.
Ikabidi Mungu amtokee Abili Kain, amwambie kabisa shida iko wapi.
God had to appear to Cain and told him that what the problem is.
Usifikiri napendelea, usifikiri nimempendelea mdogo wako.
Don't think I'm having favoritism. I'm favoring your younger brother.
Hapana.
No.
Ila kuna tatizo kwenye moyo wako, kuna tatizo kwenye matoleo yako.
There's problem with your heart. There's problem with your giving.
Akamwelekeza mwenyewe, lakini pamoja na kumwelekeza bado dhambi ya ardhi ilimfuata Abili, Kain.
He instructed him. But together with instructing, the sin of the land went after Cain.
So
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
ndio. Kwa nini unakasirika?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Ndio.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali.
Kama ukitenda vyema utapata kibali. Yaani ukifanya kama mwenzako si utapata. Anajaribu kumuelezea.
It's trying to explain to him.
Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni,
Dhambi ipo inakuotea mlangoni kwako, unaenda dhambini.
You are going to sin.
Anasema usipotenda vyema dhambi ipo inakuotea mlangoni.
If you don't do good, the sin is at the door.
Anasema ya kupasa ufanyeje? Uishinde.
You're supposed to overcome it.
nayo inakutamani wewe,
Inakutamani. Kuna watu dhambi zinatutamani. Yani anasema hili jamaa si hata lijikwae tu niliingia.
The people sin desire you.
Yani dhambi inakutazama, inasema huyu jamaa kwa nini yuko hapa leo?
The sin desires you.
Siaache tu leo hata avurugike kichwa aende baa. Siku umeenda baa ndo unapigwa chupa.
The day you go to bar, they strike with a bottle.
Siku umeingia baa siku unasema mimi sasa kanisani nini? Ngoja leo nipite nipige na pombe sitaki.
I shall.
Ndio siku hiyo hiyo unakunywa pombe, watu wanagombana pale, unaerengwa ni wewe tu chupa keche, auombi hata maji.
That same day, you find conflict. They'll strike with a bottle.
Unaingizwa kwenye box. Alafu jehanamu ya moto inakuhusu. Mungu hatumiki na historia.
The hell will involve you.
Mimi nilikuwa nimeokoka, umefia dhambini.
God won't live with history. You have died in sin.
Yaani issue sio umeokoka miaka mingapi, issue umekufaje?
The problem is not how many years you have been salvation.
Umefia wapi?
Where you died.
Ndio maana huwa naomba ili ombi kila siku, Mungu pamoja na yote kuna kuanguka na kuamka na kuanguka, lakini wakati nimeanguka nisife.
I'll pray every day. Among everything, I wake up.
Siku nimeamka tu niko sawa, basi nisife kwenye mwisho mbaya,
The day I wake up, I should not have a bad ending.
nisifie dhambini.
I should not die in sin.
Hilo ndio ombi langu. Mungu nisaidie nisifie dhambini.
That God help me not to die in sin.
Mshike mkono jirani yako, mwambie nakuombea ombi zuri sana.
Tell your neighbor, I pray for you.
Msaidie, mwambie unakuombea usifie dhambini.
I pray that you won't die in sin.
Nishawahi kusikia mtu mmoja, mzee mmoja akakuta amefia guest na kabinti ka chuo kikuu mwaka wa kwanza.
I had an old man who died in the guest room
Aibu.
in the university student.
Kuna ndugu mmoja nilisikia alikuwa wamemtafuta ndugu yake, wamemtafuta, wamemtafuta, wakakuta ametunzwa kwa wawala, yani ametunzwa kule.
The brothers were looking for him. He has been carried by a harlot.
Limama limemfungia ndani.
The harlot has kept him in the guest room.
Wametafuta polisi, wanakuja kumkuta ametunzwa.
They went to take police.
Ametunzwa mahali.
They found him in a guest room.
Haeleweki, hana ufahamu mzuri.
It's not understood. It's not sound.
Hakuna kitu kibaya, aibu ufie dhambini.
It's a shame to die in sin.
Mungu niepushe na hiyo aibu kwa jina la Yesu Kristo.
Father, escape me from that shame in Jesus' name.
Akamwambia dhambi inakufanyaje?
He said, sin
nayo inakutamani wewe,
Inakutamani wewe,
that you desires you.
walakini yapasa uishinde.
ya kupasa uishinde.
Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani.
Ndio.
Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua.
Ndio. Akamwinukia. Fikiria, Mungu ameshamwambia kinachoenda kutokea.
God has already spoken to him that what is going to happen.
Lakini huyu jamaa anaenda, dhambi ina nguvu nyie.
But this young sin is very powerful.
Unajua watu wanasema mimi dhambi, mimi siwezi fanya dhambi. Hivi nyie mnafanya dhambi mna matatizo gani? Ni huyo mtu anamwangalia mara 10.
You people commit sin, what problem do you have?
Unajua dhambi ina nguvu. Fikiria huyu hajaongea na Rolinga, hajaongea na Prophet au TB Joshua, au hajaongea na Pastor Evelyn, au hajaongea na mtume na nabii mwenye mafuta.
Sin is a stronghold.
Kaongea na Mungu live.
You're speaking to God direct.
Alafu anamaliza kuongea naye muda ule ule anaenda kufanya dhambi, anaua.
After speaking to God, he went and committed sin.
Alafu niambie eti shetani hana nguvu.
You tell me enemy is not powerful.
Nani kakwambia? Yaani ameongea na Mungu live. Hivi wewe Mungu leo Mama Clara akutokea aongee na wewe, si utakaa miezi miwili uongee?
He spoke with God directly.
Lakini hawa watu sio walikuwa wamekuwa. Yaani anaongea na Mungu live.
He speaks life with God.
Alafu anamaliza pale anamwambia Kaini, twende uwandani tukachunge, twende.
He tells his brother, let's go to the field.
Yaani lile wazo lake la dhambi aliondoki.
That sinful thought did not depart.
Ndio nakwambia dhambi ni roho. Mtu akishakusudia kutenda dhambi, hata umuhubirie aje, Kama ameshakusudia kutenda dhambi, atamaliza hapo, utamaliza kuongea naye.
That's what it is. Sin is a spirit. If a person purpose to do sin, even if you preach, If their purpose to commit sin, if you're speaking, they will do this exactly the same thing.
Anaenda kufanya jambo lile lile. Mimi nakuombea neno langu la leo liingie ndani yako, na ukitoka hapa libadilishe nia mbaya ndani yako kwa jina la Yesu.
I pray for you, my word today. Let the word enter in you. When you leave here, let it change every bad thoughts in Jesus' name.
Narudia tena, neno hili nalolisema leo liwe upanga ndani yako, na ukitoka hapa likabadili nia mbaya ndani yako kwa jina la Yesu.
I repeat, this word I speak today, let be a sword in you. When you leave here, change every evil thought in you in Jesus' name.
Kila nia ovu iondoke ndani yako kwa jina la Yesu.
Every evil thought to depart from you in Jesus' name.
Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako?
Ndio. Kashamuua. Alafu angalia anavyomjibu. Mungu yupo kila tukio. Angalia mtu anavyomjibu. Majibu shortcut.
Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Eh? Mimi sijui. Kwani mimi ni mlinzi wake? Hebu chukua hiyo picha. Ndio maana leo watu, Mungu mpole sana, Mungu mpole sana. Wewe jamaa mmoja alikuwa anauliza kama kuna Mungu, mbona watu wanafanya vitu na hawawi chochote? Nikamwambia sikiliza, kijana wewe ni mdogo sana bado unakuwa.
If there's God, people do things and they don't die. You are still growing and taller.
Huwezi kuona kama wamedhurika kwa sababu ya akili yako ya utoto, ya ujana, lakini wanadhurika sana.
You're still young, but people get affected.
Fikiria Mungu anamuuliza Kaini, yuko wapi Habili nduguyo?
God asking, where is your brother Abel?
Kaini anamwambia, kwani mimi ni mlinzi? Sijui.
He asked, am I his keeper?
Kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
Am I his keeper?
Mimi mlinzi mimi.
Am I my brother's keeper?
Sasa leo unashangaa leo watu wanamziaki Mungu.
Did you get surprised?
Toka mwanzo iko hivyo, lakini Mungu ni mpole. Angalia matokeo yake.
God is calm.
Laana.
Akasema, umefanya nini?
Akasema, umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako, ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Sauti, unaona, ya damu ndiyo. Ndio maana nimekwambia somo langu linaitwa sauti ya damu inanililia kutoka ardhini.
The voice of the blood is crying from the ground.
Damu inanililia kutoka ardhini.
Blood crying from the ground.
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka.
The voice of your brother's blood is crying from the ground.
Unaona ardhi? Ardhi inasikia.
The land can hear.
Ardhi ina kinywa inaongea.
The land has mouth, it speaks.
Ardhi ina macho.
The land has eyes.
Ardhi, tunaweza kusema ardhi ni kiumbe hai.
The land. And the land is a living creature.
Ndio maana ukisemeza ardhi kwamba wewe ardhi wewe, mtu yeyote atakayekuja kwenye hili duka leo hatanunua kitu kwenye hili duka.
We speak to the land. Say, you land. And will come to this shop. Won't buy anything.
Watu hawaji dukani kwako.
People won't come to your shop.
Wachawi wanajua tekniki za kimungu.
Which is not Bible techniques.
Leo sisi walokole tunakaa piga mapepo la pakashanta yanda la la baba.
We see as we strike demons.
Nenda kaisemeshe ardhi.
We speak in tongues. Go and speak to your land.
Sema wewe ardhi, kwa jina la Yesu Kristo, una masikio unasikia, una macho unaona, una kinywa unaongea.
Say, you land, in the name of Jesus Christ, you have ears and hear. You have eyes to see. You have mouth to speak.
Kuanzia leo mimi ndo mmiliki hapa.
Begin today. I'm the owner here.
Hakuna mtu yeyote awe mimi au uzao wangu ambaye ataingia hapa akatawala mji wangu kwa jina la Yesu.
No one else. Whether me or my generation. But to come in,
Na kuanzia leo chochote nitakachokifanya juu yako nitafanikiwa, na chochote nitakachokijenga juu yako kitamalizika, na chochote nitakachokipanda juu yako kitastawi na kitazaa matunda, na popote nitakapoenda miguu yangu ikakukanyaga nitabarikiwa na nitateka na kumiliki.
begin today. Whatever that I do on you, I will be successful. Whatever that I speak to you, it will finish. Whatever I plant to you, it will flourish. It will bear fruits. Wherever I put my foot step, I'll be blessed. I'll take captive and possess.
Isemeshe ardhi.
Speak to the land.
Isemeshe wewe ardhi, na kusemesha leo.
Say, you land, I speak to you.
Mimi ni fulani na kusemesha.
And this person, I speak to you.
Unajitaja majina yako, unataja majina ya watoto wako, unataja majina mpaka ya vitukuu usiowajua na virembekeza usiowajua, unataja.
You mention your name, the name of your children, the name of your grandchildren. You mention the names.
Yeyote atakayezaliwa kwenye hii ardhi atakuwa baraka.
It will born from this land will be a blessing.
We ardhi hautafungua kulaani, na yeyote atakayejaribu kulaani watoto kwenye hii ardhi, hiyo laana haitakuwa laana, itakuwa baraka.
Your land, you won't allow curse. Whoever tries to curse the children from this land, that curse won't be right to be a blessing.
Kasome kwa habari ya mfalme mmoja katika Israeli.
God about the king in Israel.
Alienda akajenga madhabahu 21.
When they built an altar,
Akatoa ng'ombe 21, akatoa kondoo 21.
he gave animals 21 each.
Akajenga na madhabahu 21.
He spoke to the 21 altars.
Akawaita walaani. Wakati analaani,
While he was cursing,
ile laana haikufanikiwa.
the curse did not succeed.
Na baada yake zile madhabahu zote zikamkataa.
Instead, the altars denied him.
Na akashindwa kulilaani taifa la Israeli.
He was not able to curse the nation of Israel.
Laana zikawa baraka. Ndio akaandika, hapana uganga juu ya Israeli wala uchawi juu ya Yakobo, na watu wote wa nchi watasema amina.
That's why the Lord is not divine or witch upon Jacob. And all people said amen.
Alikuwa ameandaa ng'ombe 21, mbuzi 21, kondoo 21, madhabahu akajenga madhabahu 21 ya kulaania tu.
21 altars he constructed. 21 cows and constructed 21 altars to curse.
Weka madhabahu kamoja tu. Madhabahu 21 za kulaania.
21 altars to curse.
Kabiblia katamu nyie. Naona yani mimi kuna watu nacheka tu. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
My people perish because of lack of knowledge.
Ukiongea mimi narudi kwenye Biblia hii napangua. Hey. Kwenye Hesabu 23:23 akasema hakika hapana uganga wala uchawi juu ya Israeli.
So he turned the curse to be a blessing.
Soma hapo.
Hesabu sura 23 mstari wa 23.
Ndio.
Biblia inasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
Hakika hakuna uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli.
Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa.
Sasa habari za Israeli na Yakobo zitasemwa.
Ni mambo gani aliyoyatenda Mungu?
Ni mambo gani aliyotenda Bwana?
Amen.
Ndio inavyoenda kuwa. Habari zako zinaenda kusemwa, mambo gani ametenda Mungu. Hapana uganga juu ya Yakobo wala hapana uchawi juu ya Israeli.
There's no divination upon Jacob or witchcraft upon Israel.
Sasa habari zako zitaenda kusemwa kila mahali.
Your news will be spoken everywhere.
Balaam amejaribu kulaani, akajenga madhabahu 21. Weka madhabahu kamoja 21 altar, madhabahu 21, ng'ombe 21, mbuzi na kondoo 21 ili alaani.
He tried to cast out 21 altars, 21 altars, 21 bulls, goat and sheep, 21 of them.
Balaam laana yake ikabadilika kuwa baraka kwa taifa la Israeli. Nataka nikwambie yeyote anayelaani nchi ya Tanzania tunageuza iwe baraka.
Balaam's curse turned into blessing for the nation of Israel. And I tried to curse the land of Tanzania to be a blessing.
Hakuna uganga juu ya Tanzania wala uchawi kwa Watanzania.
There's no witchcraft in Tanzania or divination in Tanzanians. Summer.
Akasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako na utakuwa mtoro usiyekuwa na makao.
See, the land is cursed for your sake. Be a wanderer, a people of wandering spirit.
Ndio maana leo watu roho za kutangatanga havishikiki. Akamwambia
Mstari wa 11, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi
ndio, ndio, umelaaniwa wewe katika ardhi
iliyofumbua kinywa chake,
iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi
Utakapoilima ardhi, ndio,
haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
utakuwa mtoro usiyekuwa na kikao, ukai mahala pamoja, biashara hazisimami.
Business cannot prosper.
Leo unashangaa watu wanasema maana nimeanzisha kitu fulani hakikui.
As you get something, it's not growing.
Nimeanzisha biashara Dodoma haiendi.
I said business, the dome is not growing.
Nimeanzisha ujenzi Dodoma hauongezeki.
Of construction is not succeeding.
Nimeanza kufuga sijui samaki Kigamboni haviendi.
Our fish farm is not growing.
Makao. Watu wanagusa ya biashara haka, wanagusa haka, wanagusa kale, wanaangalia tu wapi patafungua.
Don't touch this and that.
Ni vyema umuombe Mungu akupe kusudi la Mungu.
It's good you ask God
Ni biashara gani ukiishika itasimama na umeitwa kwenye hiyo.
to give you his purpose. What business that you do, it will start. And you'll be called in that business.
Watu wanafanya vitu vingi, mwisho wa siku tu ukipata hela unaanza kufikiria hapa naanza nifanye hiki, lakini hujawahi kuwa hujui chochote.
Go to many things. When you get money, you don't know anything.
Unaanza kuuza magari. Wewe uliwahi kuuza magari wapi?
You sell cars. Have you ever sold cars?
Unakuta tu na mtu muwatu anakuambia, bwana Majinga, kuna biashara nzuri sana ya magari sasa hivi.
Someone would advise you on selling cars or car importation.
Kumbe shetani ameshaona kabalansi kako. Anakushawishi, anakupa mafaida yalivyokaa, manini, namna michezo inavyofanyika na nini.
They convince you, they give you profits, how the game works.
Sheri za mafuta umeona zimeongezeka. Yani sasa hivi mafuta ndo mjini hapa.
You sell fuel.
Unaingiza hela mpaa, unachimba kisima kwenye ardhi. Unaenda kuchimba kisima kwenye ardhi ya mapepo. Visima kwanza unaambia kisima kimepasuka chini, mafuta yameishia ardhini.
You go and construct well in a land that is bound,
Mafuta nini? Tani sijui ngapi. Hey!
and all there is vanished in the ground.
Advertisement ya kwanza, mafuta yameishia ardhini.
All the oil is vanished in the ground,
Kaela kote kananyonywa mfu. Kumbe Mungu akukuitia huko.
and the money is taken away.
Utakuwa ni mtu usiyekuwa na makao maalum wa kutangatanga huku kule kule.
You'll be a wanderer and vagabond.
Mimi leo nakuombea kukupanda. Kwenye hawa watu 10 nao waombea leo, naomba Mungu kila ili uweze kuwa bilionea, lazima kila unachokifanya kiweze kudumu na kiweze kukua.
I pray to plant you and the 10 people. For you to be a billionaire, it's a must what you do to be everlasting and to grow.
Kinapokuwa kimoja, kile kimoja kinazalisha cha pili, na cha pili kikikua kikadumu kinazalisha cha tatu.
It is one, it will reproduce second, the second will reproduce the third.
Huwezi kuwa tajiri mkubwa kama unafanya vitu vinakufa.
You can be a big wealthy man if you do things that are dying.
Lakini kama unataka kuwa fanikiwa mtu, lazima kila unachokifanya kidumu na kikue, kiongezeke.
If you want to be prosperous, whatever you do should be everlasting and increase.
Ndio unaweza kuwa mtu mkuu. Sasa wengi tunafanya vitu havikui. Tunafanya vitu vinakufa, vinaharibika.
Things are dormant, they die, they get destroyed.
Wakati unaona umeanza kustabilize, unaanza kuona sasa hapa haka kitu kamesimama, nianzishe kapili.
You want to stabilize.
Umeanza tu hapa huko katikati, kile cha kwanza ndo kinaanza kama kudorora, hiki kinaanza kustawi.
You have commenced after this, they are dormant.
Yaani kuna watu wana project alikuwa amesimama nayo imeshafika vizuri, anasema sasa hapa niweke watu wasimamie, nianzishe kitu kingine.
There are people, they have a project that wants to stand well. I was standing, let me start something else.
Anapoanzisha kile cha pili kinaanza kustawi, hiki kinaanza kudorora.
When they start second thing, the first thing becomes dormant.
Ndio style ya watu wengi leo. Anaposema hiki kimeshasimama vizuri, ngoja kianze kujisimamia, ngoja nijipange na hiki.
He said, this thing is now moving on well. Let me invest something else.
Wakati tunaanza hiki kinaanza kudondoka polepole.
When you start something else new, the other one becomes
Kwa badala yake hiki cha pili kinabidi kianze kukiinua.
to be dormant. Instead,
Yaani mdogo aanze kumuinua kaka.
the child has to support the brother.
Utafanikiwa lini?
When will you be successful?
Lini utahesabu digiti kubwa? Utakuwa mtu mtoro. Nataka nikutamkie leo, hautakuwa mtoro kwa jina la Yesu.
You'll be a wanderer. You won't be a wanderer in Jesus' name.
Ninakupanda, hakuna atakaye kung'oa.
I plant you, but no one will uproot you.
Ninakujenga, hakuna atakaye kubomoa.
I build you, no one will demolish you.
Chochote utakachokianzisha hakitakufa.
So that you start won't die.
Chochote utakachokijenga hakitabomoka.
So that you build won't be destroyed.
In the mighty name of Israel, Jesus Christ.
Kwa jina la Israeli, Yesu Kristo.
Ardhi imelaaniwa. Damu. Ardhi nyingine zina damu.
The blood. Other lands have blood.
Na hizi damu ndo zinalia.
This blood are crying.
Ashukuriwe Mungu, ikaletwa damu ya Yesu.
Blessed be to God, there's blood of Jesus.
Angalia watu, kitabu cha Ruthu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 6 na mstari wa 21.
The book of Ruth, chapter 1, verse 1.
Mtu mmoja alitoka sehemu. Kuna watu mlipotoka maeneo fulani mkahamia maeneo fulani, ndo nchi ikaanza, ndo ukaanza kufilisika.
One person came from place. People shifted to other places.
Lakini kuna wengine mmehamia maeneo fulani ndo mkaanza kufanikiwa.
You began being bankrupt. But the others have moved to different places, but you began being successful.
Eneo gani ulilopo?
What area are you?
Sehemu gani unayoishi?
What place do you live?
Ukiona umekaa eneo miaka 5, miaka 6, haujawahi kuachieve chochote,
If in area for 3 to 6 years, you have never achieved anything.
ingia kwenye maombi makubwa kujua siri iliyopandwa hapo ili ubomoe uharibu hiyo madhabahu, au ukiona uwezi hiyo vita, hama,
Go into prayers and know the secret planted there, so you can demolish the altar. Or if you can't that battle, you should shift.
uza, uame.
Sell and shift.
Kuna watu tuna maeneo mengi hata huyaelewi, haujayafanyia chochote.
People have so many places, lands. You have not done anything.
Yaani una maeneo tu, na eneo pale na eneo yana nini?
You have so many pieces of land.
Umeacha tu mapori, umeacha
You have forests.
majengo magofu.
You have incomplete buildings
Jengo limeshaota na uyoga. Yaani kuna mapagara tu.
full of weeds.
Unasema nyumba, mapagara yameezekwa tu, yana madirisha yamegongwa gongwa mabanzi.
You have incomplete buildings.
Mwaka si wangapi? Hakuna unakoenda umekalia tu, eneo langu hili, mimi namiliki eneo.
This is my plot.
Wapi?
I possess this place.
Unataja majina. Pakoje? Panastawi au pamekuwa ukiwa?
There's no flourishing, or is it desolate?
Muulize jirani yako, maeneo yako yanastawi
Ask your neighbor, are your plots flourishing?
au una mapagara? Ruthu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 6 na mstari wa 21.
Ruthu sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 21.
Ndio.
Biblia inasema, ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi.
Ndio. Ndio.
Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanao wawili.
Ndio. Ndio.
Na jina la mtu huyo aliitwa Elimelech, na jina la mkewe Naomi.
Ndio. Wakatoka wapi? Benjamini ya Yuda wakaenda.
Moabu.
Jina la mtu huyo aliitwa nani?
Elimelech
Elimeleki.
na mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni.
Ndio. Maloni na Kilioni.
Waefrathi wa Bethlehemu ya Yuda wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko.
Ndio.
Akafa Elimelech mume.
Akafa Elimeleki. Wamefika tu nchi ya Moabu, wamekimbia njaa ya muda mfupi.
They went because of famine.
Nataka nikwambie kuna watu mnaondoka kwenye madhabahu yenye nguvu kwa sababu ya changamoto ndogo, unakoenda kumbe ya shetani anaenda kukumaliza.
There are people that you leave a powerful altar because of small challenges. Where you go, the enemy is going to destroy you.
Changamoto za muda mfupi, uhaba wa chakula wa muda mfupi usikusababishe kutoka kwenye nchi ambayo Bwana amekusudia kukubariki.
Short time challenges should not make you to leave the land where God has purpose to bless you.
Kwa hiyo lazima ujue purpose,
You must know the purpose.
makusudi ya Mungu ya kukuleta kwenye ardhi ya nchi hii ya hapa Omega.
What's God's plan of you bringing the land of here in Omega?
Vitu vidogo vidogo visikukimbize.
Small things should not make you go away.
Unakoenda huko ujue unaenda kuangamia au kupona.
Where you go, you don't know where you are going to be destroyed or be saved.
Lazima ujue kwamba Mungu kwa nini kakuleta kwenye nchi ya madhabahu ya Omega.
You must know where has God brought you in the land of the altar at Omega.
Any challenge, ask God.
Changamoto yoyote, muulize Mungu.
It's all about Jesus Christ.
Yote ni kuhusu Yesu.
It's all about Jesus Christ.
Yote ni kuhusu Yesu.
Any challenge,
Changamoto yoyote,
Isikusababishe kuacha nchi yako ya baraka.
Should not make you depart from your land of blessings.
Utaua mme, utaua watoto wako wewe,
You kill your children.
utaua baraka zako.
You kill your blessings.
Soma.
Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili.
Ndio. Ndio. Naam.
Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu.
Wanawake wa Moabu.
Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili Ruthu.
Orpa. Ndio.
Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili.
Ndio.
Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia.
Wanawe wawili na mmewe pia, na hawana watoto. Kuna ardhi haziruhusu uzao.
There are land that doesn't allow seed.
Kuna ardhi haziruhusu uzao.
There are lands that don't allow siblings.
Kuna ardhi hata ukaeje hapo mimba itungwi.
There are lands, even if you dwell there, you can't conceive.
Kuna ardhi hata uingie gharama kiasi gani huwezi panda biashara ikastawi.
There are lands, even if you dwell, you can't plant business and it's flower.
Baada ya kuikomboa mikono yako kwenye ardhi na kuruhusu, kuna baraka za agano kwenye ardhi.
After redeem your hands from the land, the blessing for the land, you possess land.
Utamiliki ardhi na kila ukilima ardhi utavuna, na chochote utakachokifanya juu ya uso wa nchi kitafanikiwa.
Every time you dig, you harvest. So you dig on the face of the land to be prosperous.
Narudia tena, chochote utakachokifanya kwenye ardhi, iwe utajenga nyumba itaisha, ndani ya muda mfupi itaisha, iwe utafanya chochote kitamalizika.
I repeat, whatever you plan to do on the land, like build a house, it will be complete. In a short time to be complete. Whatever you do shall be complete.
Kama Mungu wako ameshindwa, mjaribu Mungu wangu, kafanye kitu.
If your God is not able, try my God. God do something.
Utavunja historia ya kujenga nyumba kubwa ya ghorofa 1, 2, 3 hata 4 ndani ya mwaka, nusu mwaka, yani ndani ya miezi 6 unaweza ukamaliza nyumba ya ghorofa 3 au 4.
You break history of building a big house of one flat, 2, 3 flats, 4 flats. Within half a year or these 6 months, you can finish a 3 or 4 flat house.
Si kwa nguvu zako.
Not by your own might.
Nenda tu kajaribu.
Go and try.
Go test my God.
Nenda. Jaribu Mungu wangu.
Huyu Mungu huyu nayepiga magoti mbele zake nikamuomba, ambaye najua yupo na naamini yupo, go and do it.
The God I knew before, that I know he exists. Nenda kafanye.
Ipo damu ya Yesu inanena mema.
The blood of Jesus that speaks good.
Ipo damu ya Yesu inanena mema.
The blood of Jesus that speaks good.
Amen. Ipo damu ya Yesu inanena mema.
The blood of Jesus that speaks good.
Wakafa wanawe na mumewe pia.
The sons died and the husband died as well.
Wakafa wanawe na mumewe pia.
The sons and the husband died.
Nakataa mauti kwa jina la Yesu.
I refuse death in Jesus' name.
Nakataa mauti kwa jina la Yesu.
I reject death in Jesus' name.
Nakataa mauti kwenye ardhi hiyo.
I reject death on that land.
Ninaipiga mauti kwenye hiyo ardhi.
I strike death on that land.
Ninaisambaratisha mauti kwenye hiyo ardhi.
I scatter that death on that land.
Ninaipiga mauti kwa jina la Yesu.
I strike death in Jesus' name.
Ninaiua mauti kwa jina la Yesu Kristo.
I kill death in Jesus' name.
Haleluya. Mtazeeshana mpaka mnashika fimbo hii.
You grow old together.
Amina. Akafa, akafiwa na watoto na mume pia, watoto wa kiume.
She lost the sons and the husband.
Halafu akaambia wakweze,
Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi katika nchi ya Moabu.
Ndio. Ndio.
Maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula.
Ndio.
Basi akatoka pale alipokuwapo na wakweze wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye.
Ndio. Nendeni. Ndio.
Bwana na watendee mema ninyi kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki na mimi pia.
Mama mkwe mzuri kweli huyu, mama mkwe mzuri anabariki wakwe zake.
She's a good mother-in-law blessing her daughters-in-law.
Bwana na wajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe.
Ndio. Atakapopata mume ukiolewa tena, Ndio.
Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia, wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako.
Ndio.
Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana na mimi?
Ndio.
Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu, hata wawe waume zenu?
Ndio.
Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama ningesema natumaini, kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume. Je, Mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima, mngejizuia msiwe na waume?
Mhm.
La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu.
Ndio. Mm. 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 Umetoka, mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Tulikuwa tunaongelea kwa habari ya mkono, ehe.
The hand of the Lord is gone out of me.
Nao wakapaza sauti zao, wakalia tena.
Mm. Mm.
Na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruthu akaambatana naye.
Mm. Mm. Ruthu akakataa akaambatana naye.
Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake.
Ehe. Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Basi urejee wewe, umfuate shemeji yako.
Mrejee wewe. Unaona Mungu anayetajwa hapa aliyerejewa, Mungu wa herufi ndogo, ehe.
Naye Ruthu akasema, usinisii nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa.
Ndio. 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 Nitakwenda. Nitakaa.
Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Watakuwa watu wangu na Mungu wangu.
Pale utakapokufa nitakufa nami.
Nitakufa. Akamng'ang'ania. Huyu akaenda naye.
Na
Umeona? Ukisoma mstari ule, mstari wa kwanza, basi
Ruthu sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Basi huyo Naomi alikuwa na ndugu ya mumewe, mtu mkuu mwenye mali wa jamaa ya Elimelech, na jina lake aliitwa Boaz.
Ndio. Ndio. Alikuwa na ndugu wa mumewe, mtu mkuu mwenye mali wa jamaa wa mumewe, jina lake Boaz.
Yet a kinsman, a mighty man of wealth.
Ehe.
Naye Ruthu Moabi akamwambia Naomi, sasa niende kondeni niokote masazo ya masuke nyuma yake yule ambaye nitaona kibali machoni pake.
Ndio. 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 Mm. Mm. Mm.
Akamwambia, haya mwanangu, nenda.
Mm. Mm.
Basi akaenda, akaja akaokota masazo kondeni nyuma ya wavunaji.
Mm.
Na bahati yake ikamtukia kwamba akifika sehemu ya shamba iliyokuwa mali yake huyo Boaz, ambaye alikuwa wa jamaa ya Elimelech.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Na tazama, Boazi akaja kutoka Bethlehem, kawaamkia wavunaji, akasema, Bwana akae nanyi.
Ndio. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Nao wakamwitikia, Bwana na akubariki.
Mhm.
Kisha Boazi akamuuliza mtumishi aliyewasimamia wavunaji, na huyu je, ni msichana wa nani?
Mm. Mhm. Ni msichana wa nani huyu? La ya kung'ang'ania.
The spirit of craving.
Orpa, historia imeishia pale. Ruthu akamwambia Naomi, nitaenda pamoja na wewe.
Ruth told Naomi, I will go with you.
Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Your God will be my God.
Watu wako watakuwa watu wangu.
Your people shall be my people.
Utakapokwenda nitakwenda.
Where you go, I will go.
Kifo tu kitatutenganisha.
Only death will separate us.
Kwa sababu Ruthu alishagundua hii ardhi ya Moabu ina shida, lazima nihame kwenye nchi.
Ruth has realized this Moabite land has a problem. I must shift from this country.
Lazima niondoke.
I must depart.
Hata nikiolewa na mume mwingine kwenye hii ardhi, na huyo mume atakufa tu.
If I get married to another man from this land, that man will die as well.
Hapa lazima nihame.
I must move.
Lazima nihame.
I must move.
Naomi anajaribu kuambia wakweze kuwashawishi, nyinyi nendeni mkatafute waume muolewe.
Naomi tries to tell her daughters-in-law, go and look for other men to get married.
Hata kama leo Mungu akilibariki tumbo langu nikazaa watoto, je, mtawasubiria wakue mpaka wawe watu wazima wawaoe?
If God blesses my womb, I bear children. Will you wait and they are grown up to be grown up and they marry you?
Hamtaolewa na wengine? Ruthu akuangalia swala la ndoa.
Ruth, not look at marriage issue.
Ruthu akuangalia mume wa kumuoa.
Ruth not look for husband to marry her.
Ruthu akufikiria ndoa.
She not think about marriage.
Ruthu alimfikiria baraka na alifikiria ardhi ya laana aliyokaa toka kuzaliwa, toka kizazi chote.
She thought of blessings. She thought of the land that is cursed, whereby she has been since she was born, all generation.
Akajua kabisa hata nikikaa hapa nitakufa.
She said, even if I am here, I will die.
Hata akinioa mwanaume yeyote atakufa.
And if I get married to another man, he will die.
Bora niambatane na huyu Naomi.
It's better I claim to Naomi.
Huyu Naomi ana baraka.
She has blessings.
Huyu Naomi amebeba ardhi ya baraka.
She is carrying the land of blessings.
Huyu Naomi miguu yake ina baraka.
The feet are blessed.
Nitakwenda naye. Mungu wangu atakuwa Mungu wake.
I'll go with her. Your God will be my God.
Mungu wake atakuwa Mungu wangu. Watu wake watakuwa watu wake.
Her God will be my God. Her people will be my people.
Atakapokwenda nitamfuata, nitaambatana naye.
Wherever I go, I'll follow her. I'll claim her.
Siri ya kuambatana na mtu mwenye neema ni kubarikiwa wakati usioujua na majira yake.
Secret of claiming surplus grace. You bless times that you don't know the seasons.
Wewe usiangalie shida tulionayo hapa.
Don't look at the problem that you have.
Usiangalie namna tunayotumika hapa. Kuna vitu vingi vimefichwa mbele ya macho yetu ambavyo Mungu anajua anaenda kuvifanya mbele yetu.
Don't look at the man you are serving. There's so many things hidden before our eyes. God is going to do ahead of us. And Oprah.
Mungu alikuwa anaongea na Naomi wakati Naomi ana uchungu, amefiwa na mume wake, amefiwa na watoto wake wote wawili wa kiume.
Who speaks to Naomi? When Naomi is bitter, he has lost his husband. He has lost his sons, her sons.
Kwa lugha nyingine, mtazamo wa jamii ile ilimtazama Naomi kama mtu aliyekosea kwa Bwana.
In other words, when I look at Naomi, I saw this made an error before God.
Ilimtazama Naomi kama mwanamke anayetembea na laana.
I look at Naomi like a woman was under curse.
Ilimtazama Naomi kama mwanamke muuaji.
When I look at Naomi, I see her as a killer.
Ilimtazama Naomi kama mwanamke asiyefaa.
When I look at Naomi, I see her as unworthy.
Lakini macho ya Ruthu hayakumtazama Naomi kwa jicho hilo.
But the eyes of Ruth did not look at Naomi with that eye.
Ilimwona Naomi ni mtu anatembea na Mungu. Ilimwona Naomi ni mtu amebeba hatima yake.
She saw as somebody walks with God. Somebody is carrying her destiny.
Ilimwona Naomi ni mtu mwenye kibali kwa Bwana.
She saw Naomi has favor before God.
Akamwambia, nitakwenda na wewe.
She said, I'll go with you.
Utakakokwenda nitakwenda.
Wherever you go, I'll go.
Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Your God will be my God.
Watu wako watakuwa watu wangu.
Your people will be my No.
Utakapokufa nitazikwa na wewe pamoja na wewe hapo hapo, lakini sibaki hapa.
When you die, I'll be buried with you. I won't remain here.
Mungu akupe macho ya roho uweze kujua ni nani yuko mbele yako, ni nani Naomi wako, ni nani amebeba hatima yako, ni nani Naomi yako.
May God give you spiritual eyes. So you can see who's ahead of you. Who is your Naomi? Who is carrying your destiny? Who is your Naomi?
Ukigundua huyu ndo Naomi wangu, mng'ang'anie, shika pindo usiachie.
When you realize this is your Naomi, lay all of the garment, don't leave the person.
Amen.
Shika pindo usiachie.
All the garment, don't leave the person.
Ukigundua Naomi wako ni Omega, shikilia pindo la Omega.
If Naomi is Omega, all of the garment at Omega.
Ukigundua Naomi wako ni Rolinga, shikilia pindo la Rolinga usiachie.
If Naomi is Rolinga, all of the garment of Rolinga, don't
Ipo sehemu utakutana na muujiza wako.
There's a place you meet with your miracle.
Akauliza, huyu msichana ni wa nani na ametoka wapi?
She asked, whose damsel is this? Where does she come from?
Angalia.
Mstari wa 6, yule msimamizi aliyewasimamia wavunaji akajibu akasema, ni yule msichana Moabi aliyerudi pamoja na Naomi kutoka nchi ya Moabu.
Ndio. Ndio. Na Naomi. Ndio.
Naye akasema, tafadhali niruhusu kuokota masazo na kukusanya nyuma ya wavunaji kati ya miganda.
Tafadhali. Ndio. Ndio.
Basi akaja, naye ameshinda tangu asubuhi hata sasa, isipokuwa alikaa nyumbani kitambo kidogo.
Ndio, mstari wa 8.
Basi Boazi akamwambia Ruthu, mwanangu, sikiliza, wewe usiende kuokota masazo katika shamba lingine,
Ruthu mwanangu. Ndio. Usiokote masalia ya mahindi, usihangaike na chakula, usiende kuokota masazo kwenye shamba lingine, bali kaa hapa, wewe utakuonye, wewe ndo wangu, wewe ndo destiny helper wangu.
Don't look at food again. You belong to me. You are my destiny helper.
Ehe.
wala usiondoke hapa, lakini ukae papa hapa karibu na wasichana wangu.
Ndio. Ehe. Ndio.
Macho yako na yaelekee konde walivunalo, ufuatane nao.
Ehe. Ndio.
Je, sikuagiza vijana wasikuguse?
Ndio.
Tena ukiona kiu, uende kwenye vyombo, nawe uyanywe walioyateka hao vijana.
Ndio. Uende kwenye vyombo unywe. Hao vijana, yani hao vijana wakiteka maji wewe kunywa, wewe ndo malikia sasa.
When the maids fetch water, drink, you are the queen.
Mwisho wa siku, sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4, wakati Boaz ameshania kumuoa Ruthu, ilibidi Boaz kabla hajamuoa Ruthu, kwa sababu ametoka kwenye ardhi yenye laana ya kuua waume, Boaz ilibidi akaikomboe ile nchi ambayo Elimeleki alikufa.
The end of the day. Boaz, for she married Ruth. She came from a cursed land. Boaz had to go and redeem the land where Abimelech died.
Elimeleki kabla hajamuoa Ruthu. Boaz alibidi afuatilie kwa nini Ruthu huyu, Ruthu huyu, kwa nini aliolewa na miaka 10 hajazaa na mume akafa?
Boaz did follow up. Why Ruth? Ruth, when she got married,
Kwa nini?
doesn't have child and the husband died.
Wakamletea siri, wakamwambia ile ardhi ile aliyomiliki ndugu yetu Elimeleki ndio ina shida.
She told him, he told of the land.
Boaz akasema ni nani sasa aende kuikomboa?
Elimelech's land as problem. You have to redeem it first.
Nani aikomboe? Nani aikomboe hiyo ardhi aikomboe?
We should redeem it.
Mtu akasema kama sio mimi ni wewe, nenda kaikomboe.
It's not me, it's you. Go and redeem it.
Alipomaliza kuikomboa Ruthu na Boaz, kumbuka Ruthu ametoka Moabu, Boaz alikuwa amezaliwa uzao wa nani?
After he finished redeem it, Ruth and Boaz. Ruth came from Moab,
Wa Rahabu.
of Rahab generation.
Boaz ametoka kwenye uzao wa kikahaba. Shida ya nchi
Boaz came from adultery generation.
ya Yeriko ilikuwa inasababisha ukahaba.
The root of Jericho caused adultery.
Rahabu akiwa Yeriko alikuwa kahaba, lakini baada ya kuhama kwenye ile nchi ya ukahaba ya Yeriko, Rahabu hakuwa kahaba tena, ndo akaja kuzaa na akina Boaz hawa.
Rahab was a harlot. Rahab was not a harlot.
Boaz akamuoa Ruthu, ametoka Moabi kwenye nchi ya kuua.
She bore Boaz. Boaz bore Ruth, who came from Moab.
Boaz na Ruthu akamzaa Obedi, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi, mpaka generation ya Yesu Kristo.
Land that kills. Boaz and Ruth bore Obed. Obed bore Jesse. Jesse bore David. Until Jesus' generation.
Karapashataya. Yes. Nishakwambia kuzaliwa kwenye shida, kuzaliwa kwenye changamoto, kuzaliwa kwenye laana ya ndoa za mitara sio tatizo lako.
After to be born a problem, to be born a challenge, or in polygamous marriage is not your problem.
Tatizo lako ni kufa na tatizo.
Your problem is to die without.
Mstari wa 4, soma sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Uone.
Ruthu sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema, kisha akamwambia yule jamaa, huyu Naomi aliyerudi hapa kutoka nchi ya Moabu anauza sehemu ya ardhi aliyokuwa nayo ndugu yetu Elimelech.
Ndio.
Nami nilikuwa nia yangu nikujulishe wewe na kukwambia uinunue mbele ya hawa waliopo na mbele ya wazee wa watu wangu, kama wewe utaikomboa.
Ndio. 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 Kama wewe utaikomboa, Haya, uikomboe.
Haya, uikomboe. Lakini kama hutaikomboa, uniambie ili nijue mimi, kwa kuwa hakuna mtu wa kuikomboa ila wewe, na baada yako ni mimi.
Kama hutaikomboa uniambie nini? Ndio. Hakuna mtu wa kuikomboa ila wewe, na baada yako ni mimi.
Naye akasema, nitaikomboa mimi.
Ndio. Nitaikomboa mimi. Boaz akasema nitaikomboa mimi kwa sababu nataka kumuoa huyu mwanamke Ruth. Alipomaliza kuikomboa akamuoa Ruth. Ruth na Boaz wakamzaa nani? Obedi. Obedi akamzaa Yese.
When he finished in the land, they bore Obed.
Yese akamzaa mfalme Daudi.
Obed bore Jesse, Jesse bore King David.
Nani ataikomboa kama sio wewe na mimi?
Who redeem it if it's not you and I?
Sio kila mtu ameitwa kukomboa ardhi. Wewe umeitwa kukomboa.
Not everybody has been called to redeem the land.
Unaweza ukaenda kukomboa ukakombolewa wewe.
You can go and redeem, and then they will redeem you back.
Iko very sensitive mambo ya ardhi. Yesu alipokufa, alikufa na akapigwa mijeledi na damu na akazikwa na ile damu.
When Jesus died, he was died, he was buried.
Lakini alipofufuka, alifufuka hana damu.
When he resurrected, he did not have any blood.
Kweli si kweli? Ile damu ya Abili iliyokuwa inalia ardhini ikinena mauti, Yesu alipoenda kwa damu yake alienda kuinyamazisha.
The blood of Abel that was crying from the ground spoke dead. When Jesus went, with blood, he went to silence it.
Soma kitabu Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5.
Amen.
Kuanzia mstari ule wa 12 hadi 18.
Romans 5 verse 12.
Soma tu usikie.
Warumi sura 5 kuanzia mstari wa 12, Biblia inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
Kwa mtu mmoja nani? Adamu.
na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Ndio.
Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwa sheria.
Ndio.
Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi.
Ndio. Kwa kukosa kwake yule mmoja, wengi walikufa. Zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake. Ndio.
Wala kadri ya yule mtu mmoja
Mstari mpaka wa 18, ndio.
aliyefanya dhambi si kadri ya kile kipawa, kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki.
Ndio. Ndio. Ikaleta adhabu. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja
Ndio. Ikiwa kwa kukosa mtu mmoja ilitawala.
mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo.
Ndio. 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 Yesu Kristo.
Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki
Ndio. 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 Kadhalika kwa tendo moja la haki ambalo la Yesu Kristo.
watu wote walihesabiwa haki yenye uzima.
Ndio. Yenye uzima. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Kwa ile damu iliyolia kutoka ardhini, uhusiano wa Adam na ile damu ya Abili iliyomlilia Mungu kutoka ardhini, ilibidi Yesu aende kuinyamazisha.
That blood that cried from the ground, the relationship between Adam and Abel, that cry from the ground. Jesus, I had to go and silence it.
Ndio maana ilibidi aende mpaka kaburini akae huko kwa siku tatu.
That's why he had to go to the grave and bury for 3 days.
Na ndio maana Waebrania 12 anasema damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Abili.
It is to say the blood of Jesus speaks good than the blood of Abel.
Kwa nini? Kwa sababu kule damu ya Abili ilikuwa inanena mauti na watu kutangatanga.
Why? But the blood of Abel was speaking death. And people wondering, when the blood of Jesus went, he struck death and began to speak God.
Ilipoenda damu ya Yesu ikaipiga mauti, ikaanza kunena mema. Yes. Kwa nini? Kwa sababu inabidi ujue sio tu kukomboa ardhi, damu ya Yesu, damu inanena mema.
Not just redeem the land, blood of Jesus, blood speaks good.
How? Kwa nini inakuwa referred damu ya Abili? Kwa sababu damu ya Abili ilikuwa bado inadai.
Why Abel blood is referred?
Ndio maana nisema ile kosa lilitembea mpaka kwa nani? Kwa Musa.
That mistake went into Moses.
Na kwa nini inasemekana kwa Musa? Kwa Musa pale lilistopishwa kwa sababu waliambiwa wachinje kondoo kwa kila familia na ile damu wanyunyize ili mharibu asiharibu.
Why to Moses? To stop because they were supposed to sacrifice a lamb in each family and sprinkle the blood so the devourer doesn't destroy.
Kwa pale kwa Musa ilitumika formula ya damu kuipoza damu ya Abili isiendelee kuua.
This Abel's blood.
Lakini haikufaidia kuendelea kwenye kizazi kingine mpaka Yesu alipokufa.
To count the blood of Abel not to continue killing
Ndio maana Biblia inaandika damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Abili wa mwanzo kule kabisa.
until when Jesus died. People rise. The blood of Jesus speaks good than the blood of Abel in Genesis.
Leo damu ya Yesu inene mema kwenye ardhi yako.
The blood of Jesus speaks good on your land.
Leo damu ya Yesu inene mema kwenye ardhi yako.
Let the blood of Jesus speak good on your land.
Leo damu ya Yesu inene mema kwenye ardhi yako.
Let the blood of Jesus speak good on your land.
Pigie Yesu makofi mengi.